Haleluya. Yesu anaye amenitendea, amenitendea. Yesu wa Kalvari amenitendea, amenitendea, amenitendea. Huyu Yesu we amenitendea, amenitendea. Huyu Yesu we amenitendea, amenitendea. Huyu Yesu we.
Yerusalemu.
Number 5, they are clothed in sackcloth.
Nambari 5, wamevalia vazi la gunia.
It may be a sackcloth,
Inaweza kuwa gunia
or it may be a garment that looks like a sack where the head has been cut.
na huenda ni vazi ambalo lafanana na gunia, mahali ambapo kichwa kimekatwa, sehemu ya juu imekatwa.
Sack.
Gunia
Like a sack.
kama gunia,
Sackcloth.
vazi la gunia.
They prophesy in sackcloth. I will explain to you why.
Wanatoa unabii katika vazi la gunia. Nitawaelezea kwa nini.
From your church. This is very powerful. So she's able to see.
Yes, man of God.
Yes, we are two though. Thank you very much. So they are two. They are two. Yes, they are two. And you address them appropriately. Actually, one, if you look around, one is taller than the other. Yes, they are two. Be very careful.
Shalom, shalom, na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nataka leo kuizungumzia kanisa ya Holiness and Repentance Ministry. Na watumia kama mfano kuwaeleza mambo ambayo yanastahili kufanywa ili kuona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauji kwa kujua. Kuna wale wanaojua ufalme wa Mungu unakuja na umefika, na kuna wale wanaojiandaa. Kwa hiyo hivi ni vikundi viwili. Kuna wale wanaojua na ufalme wa Mungu ukifika hawataruhusiwa kuingia, na kuna wale ambao wanajiandaa. Hawajui saa wala siku, lakini wanajiandaa kabisa kuusubiri. Kwa hiyo kanisa hili nataka nizungumzie kwanza, ninaanza na upande wa nyimbo zao za maabudu. Na kuwekea hapa kipande kidogo cha nyimbo zao za maabudu. Kisha we mwenyewe utaangalia nyimbo hizo na ujue ya kwamba, alafu tujifunze kuhusu nyimbo hizo. Kwa hiyo nyimbo zao mwanzo zinaonekana zina upako sana, zinaonekana zinagusa, lakini kulingana na kweli tu ya Mungu hawaishi neno la Mungu. Nyimbo zao, they have the power of God. Lakini kwa nini nasema hawatanyakuliwa? Wala Mungu akirudi sasa hivi wataaibika wote? Ni kwa sababu this is a repented church. This is a church that has tested the Lord. Hii ni kanisa ambayo imemuonja Mungu. Kuna tofauti ya repentance and holiness. Mungu anataka kanisa takatifu, sio kanisa lililotubu. Nyimbo zao zinaonekana zina upako kwa sababu ni watu ambao wameachana na dunia. Yaani ni watu ambao, this is a repented church, but this is not a holy church. Holy church, this is a church that is filled with Holy Spirit. Everyone is filled with Holy Spirit, speaking in new tongues as the Spirit of holiness give utterance. Lakini hawa hawana Roho Mtakatifu. Kitu ambacho wako tu nacho ni kwamba wameviacha vya dunia. Kwa nini kuvaa kwao ni kuzuri? Moyo wao mbele ya Mungu ni mzuri.
Wanafunga vitambaa vizuri, lakini nasema bado ufalme ule hawauoni. Ni kwa sababu they don't have the Holy Spirit speaking in new tongues. Everyone. Hallelujah. But this is a repented church. This prophet, huyu nabii Awor, is a prophet that was sent by God. That's why alikuwa anajua kidogo Isaiah 18 about the revival. Lakini ame backslide. Tena haendi mbinguni. Amegeuka kondoo na kuwararua. Ndio maana nyimbo zao zinaonekana they worship in truth and spirit. But they only worship in truth, not spirit. Because for you to worship in spirit, you must all be filled with the Holy Spirit of God. Lakini tofauti ya wao sasa, kwa nini wao wana sasa hivi tuseme mpinga Kristo akitokeza wataanguka kwenye dhambi wote. Lakini wakati ambao niliona maono mengine makubwa, ilikuwa hata sijaanza kuhubiri, nimeanza kuhubiri around 2024 2023. Niliona maono makubwa. I saw all the bishop of the Holiness and Repentance Ministry, lakini walikuwa wamevaa zile nguo za devil worshipper. Hizo nguo huwa anavaa ule mfalme wa Uingereza with David Awor, all the hierarchy yote. Unaona hao wakubwa, archbishop and bishops and Edward himself. I saw a pipe ya maji ikimwaga maji masafi. Hayo maji yakakatika, nikaona Edward Awor akaanza kutoa maji, maji akaanza kutoka ndani yake, lakini yalikuwa maji machafu. When I said to people no, then the man was frustrated with me because niliwaambia angalieni maji haya yana uchafu, sio kama yale ya kwanza. Edward Awor hahubiri mahubiri yake ya kwanza. Sasa hivi amegeuka. Na kuweni makini, ndio maana nahitaji kila mtu aokoke peke yake. Ndio mhubiri yako akifanya tu ujinga ya kuingia devil worshiper ama akaanza kuabudu shetani, unamwachana na unabakia na Mungu wako. But this church, this is a prophecy I'm giving. From this year and next year. This year ikiishaisha na next year, hii kanisa itapasuka mara mbili. Kuanzia kwa hierarchy, archbishop, bishops, hii kanisa itapasuka tu mara mbili huku. And you will tell me, this church, a half of them are people that God are watching on. And God wants them to enter heaven. They are truly repented. Lakini wako chini ya uongozi wa shetani. Lakini ni watu ambao walimpenda Mungu sana na Mungu akawahifadhi. Lakini kuna hafu yao, they are liars. Ni watu ambao wanavaa tu hizo nguo refu, lakini they are worshiping the prophet. But we have a half ya hii kanisa watagawanyika. And you will tell me, this year, the end of this year and next year, Holiness and Repentance Ministry will trend because itakatika katikati. We have people who will go with Moses and we have people who will want to remain in Egypt. Hallelujah. Ni kama Abrahamu na Lutu. Kutakuwa na watu wataenda Sodom na Gomora, kutakuwa na watu wataenda Israeli. Ndivyo ilivyo, wataenda Kanaani. Hallelujah. Lakini kuna watu wataenda Sodoma na Gomora wa hiyo kanisa. This is a church that was built by God himself through the prophet. Lakini this prophet alifika mahali aka change the message. When a prophet starts bringing his visions in the scripture, then you are lost. Because the scripture yenyewe inajitafsiri. Biblia yenyewe inajieleza. Ukiona nabii anaanza kuleta, oh, I had a vision. Nilimfuatilia anasema ati aliona Yesu amelala chini ya miguu yake. Yesu. Yaani ni kama sasa hivi wewe uone Mungu amelala chini, the Lamb of God was sleeping at my feet. That is an antichrist spirit This is a spirit that keeps on lying to you and in spirit ambayo inakuconvince you are someone else. Inakuconvince you are more powerful and you are the greatest. Manabii wa Biblia walijishusha sana. Isaiah was the greatest prophet in the history of the church. Lakini walikuwa wanasema John the Baptist. Yesu anasema ya kwamba hakuna mtu aliyezaliwa na mwanamke mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana anasema imenibidi nipungue yeye aongezeke. Lakini huyu nabii anasema yeye ndo the greatest, the mightiest. Of course God can tell you you are the mighty prophet because you are preparing the whole world for the coming of the Lamb of God. John the Baptist prepared only Israel. But now, of course, the place of Elijah is true. David Awor was the Elijah to prepare. Lakini hii issue na Moses sijui imetokea wapi. Mtu hawezi kuwa two in one. Umeona kwenye clip ama anasema they are two, they are two, they are two, they are two. They are two where? Alafu anasema actually if you look around one is taller than the other. Watu wanaanza kuangaliana. Mwingine ako wapi? Huyu mtu ameingia devil worshiper. This is a soldier who has fallen. He must repent, or else he will go to hell with a half of the congregation. I say a half because this is the message from heaven. A half of the holiness and repentance congregation are going to hell, but a half are heading into the kingdom of heaven. He was the promised Elijah. Why dunia, we have very many nations. Tuna nations nyingi sana. Lakini ni kwa nini tuko na nations nyingi, lakini kwa nini Elijah atokee tu kwenye nchi ya Kenya? Because Isaiah prophesies Kenya in Isaiah 18. This is a reviving nation. The nation that will bring revival to the whole nations of the earth. And this nation has, Messiah has to come from this nation. The second Messiah. That is why Elijah was sent ahead of him, but from the same place. The problem with Elijah is that Elijah alikuja akapenda pesa, umaarufu na utukufu. Shetani ni hivyo. Shetani atakudanganya wewe ni mtu fulani wakati haupo. Now David Awor anajipresent like the Messiah. Because when you reach a place and say that you talk to God more than even Jesus Christ, you are an antichrist. Because you are trying to remove the Savior from the chain of salvation. Remember, the Bible says Antichrist, not anti-God. Antichrist, this is an evil spirit that lives in a man, and that man will be seen glorifying God the Father, but denying the Son. And instead, the Son is the Father. Because the Bible is very clear. The glorified Jesus is the Father who created the heaven and the earth. But huyo Elijah ni mkora, ni muongo. Kwa sababu one place huwezi kuwa tu. The Bible says that, maandiko yanasema imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya maisha haya ni hukumu. Kwa hiyo Moses was a human being. Imewekewa Moses kuishi mara moja, baada ya maisha haya Moses ni hukumu. Kwa hiyo imekuwaje Moses mtu alikufa kitambo tena amerudi anaishi hapa? That is a lie. The book of Revelation chapter 11 does not speak about Edward Awor. That book speaks about the Messiah. Because ukienda kwa other versions of the Bible utapata inakuambia two olive trees in Zechariah chapter 4 verse 11. These are the two sons of anointing. Ni wana wawili wa mafuta. Mafuta ni nini? Maandiko anasema watoto wadogo, mafuta ya kweli yanakaa ndani yenu. Mafuta mliopokea ya kweli yanakaa ndani yenu. Jihadharini na manabii wa uongo. Yohana akaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Kwa hiyo wana wawili wa mafuta, mafuta ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu? Wana wawili wa Mungu, the two sons of God. Alafu mahali inasema the two olive trees ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo one olive tree appeared 2000 years ago from the street of Nazareth. The other one must appear from the land of wearing wings near Ethiopia, as Prophet Isaiah prophesied. And this is the end time one that was prophesied in Revelation chapter 11. Ni mtu mmoja tu, lakini ni fumbo lililotumika. David Owuor anadanganya yeye ndo the two witness. That is a lie. Ni uongo mkubwa. I'm speaking with authority because I know he can't do me nothing. I must stand for the truth of God, for either yani let anything happen, but I must speak the truth. Lazima niseme ukweli, maana ukweli utamweka mtu huru. David Owuor is never two witness and he will never be. David Owuor anasema yeye ali create the planet. Nothing like that. The planet was created by God and the Son of God who was in God. Hallelujah. That's why before the beginning of the earth, the Son of God was inside God. Lakini venye alivua utukufu akatoka ndani ya Mungu akakuwa mwana wa Mungu, utukufu ukabakia. Ndio ambao maandiko anauita Baba. Jesus outside heaven, he's the Son of God, the Messiah, the Savior. Jesus inside heaven, he's the Father who created everything. Sasa Owuor atasemaje Yesu alikuwa amelala chini ya miguu yake? Haiwezekani. Alafu two witness anasema watakuwa amevaa magunia imekatwa hapa. Do you think the Bible ikisema sackcloth ilimaanisha gunia ya mahindi ambayo wao wanaichonga hapo, wanasema the two witness ati hapa alikuwa amevaa magunia? That is literal interpretation of the Bible. Unaeleza Bible physically, yani using just human knowledge. Wewe ni kama AI. Sackcloth ni hii, this flesh. They are called sackcloth. The white garment that is explained in Revelation chapter 7, verse 9, those are the spirits of human. Those are our spirit. The spirit of those people who are truly saved, they are filled with the Holy Spirit. They repented. You must first repent before you become a holy person. Now this church has remained in repentance. They are not holy. They are not valid for the kingdom of God. A half of it, it is where God wants now to make them holy. Holiness and Repentance Ministry was ilikuwa ni tamanio la Mungu. God had a mission with this church. They stand at a place of John the Baptist. That's why David Owuor said that I saw a vision, John the Baptist came and entered in me. It is true. That vision is true. Nadhania aliona kama bado anaanzaanza ministry. Maana nowadays he's a false prophet, completely the devil. And he's the greatest false prophet to ever seen, to ever appear in the land of Kenya. Kwa sababu false prophet mwenye unaona paka ni kama anapinga Yesu. Sasa hivi unasikia Yehova, Yehova, Jehova Hashim, Yehova Eli. Yani ni kama tu Owuor aliogopa kuambia watu yeye ni Yesu, yeye ni Mesaya. Kwa sababu ukiona the way he appeared to his members, anaappear kama yeye ni Mesaya. Maana the Bible say we have one Lord, one baptism and one faith. Huyu Lord, my lords and my fathers, ametokea wapi? And the Bible say we have one Lord, Lord Jesus. Paul say who, when Paul was going to Damascus, that light, when he started talking to Paul, Paul say, ni nani ni muamini? And he say, I am Jesus Christ. Ni nani Bwana? Who are you, Lord? He called Paul alimuita Lord. Hasa huyu my lords and my fathers ni nani? This is a new Christ in the ministry. This is a new Christ, which means he is an antichrist. Hallelujah. Kuna ugumu mkubwa sana kwa mtu aliyeanza kuhubiri Mungu. Kama sasa hivi mimi nimehubiri toba na utakatifu, nikibadilika ni wachache hapa watajua nimebadilika na hubiri vibaya, lakini wengi nusu watajua hapana, huyu mhubiri hakuwa anahubiri hivi, sasa hivi anahubiri vitu vingine vya hatari hatari hivi. Lakini kuna wale amen, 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 yes, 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 and we go to hell as a congregation. The devil will always attack those people who began in the true ancient faith. Lakini this church is living an apostasy. That is why ukisikiliza worship zao za 209 and below, they are different from the current worshiping, because the anointing ilienda. Walibakia ni wa kuongea tu rapture, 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 rapture. You must go back to the drawing board, rethink, reconsider, repent, cry for the Lord, and you will go back to the salvation. When you fail to do that, you will be punished more than those people who drink alcohol, those people who are very evil. Now I can yoke you together with unbelievers. Because who is an unbeliever? This is someone who does not believe in Christ. But holiness repented, the members hawana shida. But the hierarchy and the David are war himself. And also the miracle huwa na doubt sana, the current miracles. Hizo miracles, I don't trust in them, because when you see a prophet glorifying the miracles, then this prophet is the one who want to prove to people that he is a prophet of God. Mungu huwa hataki mtu wa, Mungu huwa approve kwa mtu kwamba yeye ni Mungu. Mungu akituma nabii huwa approve. The Bible say nenda, akatuma manabii alikuwa anawaambia go and prophesy. Ukisha prophesy, wasipo kusikiliza, wakati hiyo kitu uliprophesize ikitokea, watajua a prophet alikuwa among them. Alikuwa, which means Mungu hatang'ang'ana kuthibitishia watu, look at this, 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 look at this. Hiyo ni nini? Yesu angekuwa anasema look at this, look at this, look at this, look at this. A prophet is a messenger. This is a body of Christ. A prophet is a body of Christ. This is a body that carry Christ to the nations. Lakini huyu prophet ni muongo. Kwanza, this church is a repented church. A half of it have repented. Ndio maana pia here be warned. Unaweza kuwa unanisikiliza sana, ndio maana niliwaambia last, I think some months ago or 1 month, I told you out of my people, out of around they were 680 something subscriber, I saw only 100 and it was in 22 or 20. They are the only people who are walking the way of heaven. Hivi vitu vingine vyote, hao watu wengine wote they are false. Ni watu waongo tu, watu hawajaokoka, ni kujifanya tu. Hallelujah. Out of 680 something niliona watu 122 peke yao. I saw them walking the narrow paths to heaven. Out of 682, 122 peke yao. Hao wengine ni wakora wakora tu kukuja hapa, amen, amen, kukuja tu kuwatch tu kwa sababu I told you also this is happening to the holiness and repentance ministry. A half of people are going to heaven, but the hierarchy, a half of them, hell. Na sasa another thing that I say, your sackcloth, asikuambie ni gunia, ni mwili. These are in ndo sackcloth. Yani those two Christ watakuwa kwenye mili ya wanadamu, watakuwa kwenye hii ndo sackcloth.
Sio hiyo gunia yenye anakuambia imekatwa hapa. That is a false message. Awori anatumia visions, that visions anaziweka kwa scripture kuwadanganya watu. We know exactly why will God appear in a cloud to prove to people amekutuma. Yesu akasema hakuna anishuhudiaye mimi, bali Roho Mtakatifu ndiye anishuhudiaye, sio wanadamu. Akasema siupokee utukufu kwa wanadamu. You know our ministry lazima ifanane na ministry ya Jesus Christ. But this ministry is different. Another thing, Awori atakuwa two in one. Do you believe in that? This is now a fallen prophet. We have a difference between a fallen prophet and a false prophet. A fallen prophet ataendelea kupreach ukweli lakini hausaidii. Umedanganya, yani ameconfuse message. Message iko fallen message. Fallen message ni message yenye imechanganyikiwa. Lakini a false prophet atahubiri ukora tu kabisa, kama Ezekiel, kama Ng'ang'a, kama Kanyari, kama Jeremiah, kama Stephen Juma, au sasa ni false prophet. Lakini huyu ni fallen. Fallen ni mtu mwenye alitumwa na Mungu akaacha Mungu. Na ndo huyu David Awori akaacha Mungu. Sasa hivi he is a false prophet and God is going to prove this here. Anasema yeye alileta corona. Do you believe? No. Ilitabiriwa tu kwa Biblia magonjwa yatakuja yasiyo na tiba, ndo dalili za siku za mwisho na unyakuo. Anasema nimepiga dunia na earthquake, nimepiga na floods, nimepiga na tsunami. Kitu ikisha happen, they claim that I prophesied. Now if he is a man of God, let him prophesy something that is coming to happen to Kenya this year. Asiseme there is a catastrophe coming. I see the earthquake hitting the earth. Anajua. The Bible say mkiona earthquake, vita, matetemeko ya nchi, vita, mafuriko, mnajua that is the signs of the end time church, emerging of the end time church. Hiyo ndio dalili ya kuinuka kwa kanisa ya siku za mwisho. Yule mwanamke wa Ufunuo 12 akiwa mimba ya Mesaya, pia Mesaya atazaliwa. Hiyo ndio signs za birth pain. Birth pain ndio maana inaitwa, huo ndio mwanzo wa utungu. Utungu ni birth pain, mwanzo wa birth pain, because the Messiah ndiye anazaliwa. Maandiko yanasema mtoto atawatawala mataifa na fimbo ya chuma, the Messiah. Sasa yeye hivyo vitu ndiye anacheza na psychology ya watu ambao hawajasoma Biblia, kucheza na sisi. Now I have prophesied my first prophecy. My second, because first I prophesied the Antichrist will appear from London. Antichrist atakuja 2037, atakuwa Prince William, the son of King Charles wa pili. Atakuwa Prince William. He will rule the millennium. The clip is here on YouTube. Na itafika hiyo 2037. Second prophecy is about Kenya. Now I'm revealing myself to Kenya. This land is going to experience floods. Kuna mvua itanyesha 7 days non-stop. It will be stronger than you ever had. The days of Noah, siku za Nuhu zinaenda kurepeat in Kenya. 7 days bila kupungua. Hiyo mvua ina hasira ndani yake, itaua watu, itaua thousands. Na hiyo mvua itanyesha the second season of the year, second season of the year and the last half of the year. Nimewaambieni hivyo. Last half, si mwaka una half mbili, last half. Si mwaka uko na season mbili, kama sisi Western wanapanda mahindi. Kwa hiyo kama wanapanda mahindi, season ya kwanza ya mahindi inaisha mwezi wa nane, wa nane ikianza, I don't know, lakini ya pili itaanzia hapo from there. Kutakuja mvua ya hatari haijawahi onekana. Watu watapatikana makazini, masokoni, watu watakufa, thousands will die until people come for national repentance. Hiyo nimesema specifically mpaka days ambayo itanyesha.
And it will cover the whole country. Ghorofa zitavunjika Nairobi mingi, Kisumu, every town the story buildings zitakuwa zina collapse, watu wanakufa, watakuwa wanatafuta watu kwa mitoni na ndege zitakuwa zinatafuta, yani itakuwa kitu ambacho hakijawahi fanyika. This is a miracle that is going to happen. And I wanted to go to the streets of Nairobi to start preaching and telling people, repent. God has instructed me to tell you that the floods are coming. Kuna mvua itaua watu ma thousands. To repent, let us go back to repentance and holiness. But the Lord appeared to me once more and told me that don't go to preach for them because they will not listen to you. Let it happen, then they will start listening to you. Nyi nikanyamaza nikakaa. Niliongea tu online na nikanyamaza. But now will appear, tutasema kama David Owuor, nimejua atainuka aseme I am the one who prophesies. Sasa utaizima hiyo mvua. You will pray to your God in heaven that you say you have God in heaven to stop that floods. Ukishindwa kustop, you qualify to be a Baal prophet. You should die. If any preacher anakuja na aombe that flood isisimame, that is a Baal prophet, he should die. According to the scripture, Elijah should cut the head of the Baal prophets. Sasa utajuaje nabii anahubiri ukweli? Utamuona akiglorify Jesus, sio yeye. Two, utamuona akilenga wewe mwenyewe ukuwe na personal relationship with Jesus, sio yeye akuje na receive the word of God in tremble and fear. The Bible say, maandiko yanasema sijawapa roho ya uoga bali roho ya ujasiri. Lakini yeye anatuambia tupokee neno la Mungu kwa kuogopa na kutetemeka. Tremble and fear. No. Hiyo ni Antichrist anakuogopesha. Playing with your psychology. That is a cult. And mwenye atataka kuamini aamini, asiyetaka kuamini asiamini. I don't force anyone to believe what I'm preaching. But now the Holy Spirit will prove it to those who are chosen. Kama unaona ni uongo, achana. Kama unaona ni ukweli, is right. Na within a short period, I know there is something that will happen, and watu wengi wataikutana clip hii na watajua ukweli wa Mungu. Watu watoke chini ya nabii wa uongo. Hawezi sema God looks at the heart. No. Tokeni kwa hiyo kanisa ni ya uongo. Msiseme sikuwaambia. Do you believe in the rapture? Of course. The Bible says holy ones are the one who will inherit that rapture. Sio mtu tu ni mtu anaenda kanisani. The spirit filled. Those who are filled with God, they will go where God lives. That is now the rapture. Lakini mambo mengine haiwezekani. Jipeni moyo mkuu. Dunia inageuka. Lazima uamini. Angalia mfano wa Rose Muhando na Christine Shusho na uwe na uhakika kwamba kuna watu wanaweza anza na Mungu wakamaliza kwa mwili. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema ya Mungu yawajilieni. Mungu awafungue ufahamu, mpate kulisikia neno la Mungu kwa ukubwa, na mfumbuke macho, msifungwe na nira za manabii wa uongo, nanyi mbarikiwe. Amina. Haleluya, glory.